Mchungaji Steven Jacob wa kanisa la Huduma ya Kristo lililopo mtaa wa Fanya Fujo Uone Murieti jijini Arusha nchini Tanzania, ambaye ni miongoni mwa viongozi wa dini nchini Tanzania, aliyewahi kutekwa na kutupwa vichakani huku akiumizwa vibaya mwaka wa 2025. Machi 10 ya 2026 amewaomba waumini wa kanisa Katoliki ulimwenguni kumlinda kiongozi wao, maana injili ya ulimwengu ina gharama kubwa, huku akirejea maisha ya mitume wa Yesu Kristo kama vile Bartimayo kule India na hata Paul mtume ambayo gharama yake ilikuwa ni kupoteza uhai.
Tutaombea hayo. Sasa naomba nizungumze hapa na hasa hasa wale ambao mnasali kanisa la Katoliki, au tuliteje kanisa la Katoliki, kanisa la Katoliki. Naomba tu mchukue huu ujumbe. Mimi hapa nitaongea kwa Kiswahili, lakini yule muhusika ninyi mnaweza mkamfikishia tu, lakini pia mkapeana pia habari, kwa sababu Mungu huwa ana kawaida ya kukuonyesha mambo yajayo ili mtu uweze kujiepusha, uweze kujilinda. Bwana asifiwe sana. Ulimwengu huu kuna wanaouendesha. Ulimwengu huu kuna wanaouendesha. Wote hawa wakina marais wa ulimwengu, wakuu wa dini za ulimwengu, kuna mwamvuli wako chini yao. Sasa mimi nimeonyeshwa usiku wa kuamkia leo, usiku wa kuamkia leo tarehe 10, nikaona kuna kikao cha waendesha ulimwengu kimekaa. Sikufanikiwa kuona sura zao, lakini nimeona kikao cha waendesha ulimwengu wakakaa, wakawa wanasema kwamba wanataka kuanzisha sistimu mpya ya maisha ya ulimwengu, kuanzisha lifestyle, aina mpya ya maisha katika ulimwengu mzima. Lakini kuna watu ambao ni kana kwamba wao ni kama wanaziba, ni kama wanazuia hiyo sistimu mpya ya ulimwengu isiingie. Mimi nasema ambacho nimefunuliwa. Kwa hiyo kile kikao kimekaliwa, alafu wakatoa order, wakatoa amri. Hiyo amri itembee kwenye mataifa yote na kila falme ipite na itekelezwe. Kwa hiyo nikaona kabisa amri ya kwanza ambayo imetoka ni ya kushughulika na Papa. Mimi sio mtu wa kanisa Katoliki wala sisali kule, lakini nasema tu maana sijui kwa nini Mungu amenifunulia. Sijui kwa nini. Ila najua Bwana akikusemesha ili useme basi kuna kusudi. Kwa hiyo nimeona ile order ya kwanza kabisa imesema ikashughulike na nani? Na Papa nani yule Francis, anaitwa Sambale Leo, Papa wa sasa hivi. Kwa hiyo nimeona ile order inamwelekea yeye.
Akiendelea kuongea katika kanisa lake, Mchungaji Jacob alisema kuwa wanadamu walimuua Yesu Kristo ambaye hakuwa na baya alilolifanya, bali ni kile kile cha kuitangaza injili yake kwa mataifa. Watu wengi huwa wanaomba Mungu awape baraka ya kufanya injili kitaifa na kimataifa. Hizi ni injili hatari sana, ni heri mtu abaki na injili yake ya ngazi ya chini. Mchungaji Jacob aliomba kuwa kama kuna Mkatoliki yoyote anayeusikia ujumbe huu, basi ni vizuri kwa uungwana au bebe na kumfikishia padri wake, askofu wake na hata kardinali wake, ili umfikie Baba Mtakatifu mwenyewe, maana anaona kama kuna kitu kibaya kinakuja kumfikia huyu kiongozi wa Wakatoliki ulimwenguni.
Kikao cha waendesha ulimwengu kimekaa, nimeonyeshwa kimekaa, wanataka kuleta sistimu mpya ya maisha. Nani anazuia? Wa kwanza ni Papa. Papa kuna jinsi kama anazuia hiyo sistimu mpya ya maisha kuingia ulimwenguni, ni kama anaizuia. Kwa hiyo wakatoa oda kwanza washughulike na Papa. Papa yule kule Marekani, yule kule Vatikani kule, yule si Marekani. Papa ni mtu wa Marekani, lakini ofisi zao ziko wapi? Kule Vatican.
Papa ni wa Vatikani, lakini asili yake si Marekani. Kwa hiyo oda imetoka washughulike naye. Na ulimwengu ukisema unashughulika na mtu sio kumweka jela. Sababu papa hawezi kufungwa jela. Haiwezekani hiyo. Wanataka kushughulika naye. Lugha rahisi ni kama wanataka kumuondoa. Wanataka kumuondoa. Na nimeonyesha hicho kitu. Kwa hiyo mimi ni nabii, nasema hichi kitu ili kama mnaweza kufanyaje kuweza kumlinda mchungaji wenu, basi mlindeni. Kama mnaweza kumshauri akaepuka siasa za ulimwengu, basi afanye hivyo tu. Narudia hapa, siongelei kitaifa, naongelea ulimwengu. Kama anaweza kuziepuka siasa za ulimwengu, basi afanye hivyo. Afanye hivyo mapema sana. Mimi naongea Kiswahili hapa, ni ujumbe nautoa, lakini naamini kabisa kuna mtu anaweza akaenda akashauri kule juu kabisa. Naamini hivyo kabisa. Yuko mtu ambaye anaweza kupokea ujumbe wangu huu, alafu akatafuta jinsi ya kumwasilishia yule mzee kule, kwa sababu hapa naongea Kiswahili. Kwa hiyo kama wanaweza kuchukua hatua ya kumlinda mchungaji wao, basi ni vizuri. Yes. Kama wanaweza kumlinda papa wao, askofu wao mkuu, papa wao, basi ni vizuri. Maana hii order imetoka. Na kama huu ujumbe wangu huu usipomfikia, nafikiri muda si mrefu mtasikia taarifa ambazo sizo. Muda si mrefu mtasikia taarifa ambazo sizo, sababu nimeonyeshwa kwamba waendesha ulimwengu, familia zile na jamii fulani hivi nimeziona zimekaa pamoja, alafu zikatoa order kwamba tushughulike na huyu papa, anazuia system yetu isiende, mfumo wetu usiende, anazuia, anatoa mawazo ya kuzuia zuia, lakini pia anatoa oda kwa baadhi ya maskofu ili wazuie. Lakini si tu kwa huyu mzee, pia kwa baadhi ya maaskofu wa mataifa mbalimbali, wa nchi mbalimbali, na wenyewe pia umeona kile kikao pia kimesema pia washughulike na baadhi ya maaskofu ambao wana msimamo ule wa papa. Yaani wamechukua njia ile ya nani? Njia ile ya papa. Unajua papa anaweza kawa ana aina yake msimamo, lakini wengine wasichukue ule msimamo. Ukija hata hapa Bongo Tanzania, kuna baadhi ya madhehebu ya Katoliki wana ile maombi na maombezi, unajua wanaita sio karismatic, sio nini karismatic, wanaita hivyo, lakini baadhi ya majimbo yao mengine hayana, wanaita vigango. Baadhi ya vigango vingine huwa hawana ile maombi na maombezi, yani hawajachukua ule msimamo. Sasa ndivyo ilivyo pia hata kwa kule juu kabisa. Papa anaweza akatoka na aina fulani ya msimamo wa dhehebu lao, jinsi ya kuliendesha, jinsi ya kwenda na watu wao, lakini wengine wasichukue ule msimamo. Kwa hiyo niona wale ambao wanachukua msimamo ule wa papa au mawazo yale ya papa ulimwenguni kwa mataifa mbalimbali, ni order imetoka kwa wale waendesha ulimwengu kwamba na wenyewe pia washughulikiwe baadhi ya maaskofu. Kwa hiyo
Akizungumza kwa upole sana, hatua kwa hatua, Mchungaji Jacob alisema maneno haya.
ushauri wangu mimi wa kinabii, na watu wasinidharau, watu wasinidharau na wasidharau huu nabii. Baadhi ya maaskofu Katoliki wakiweza kuachana na siasa za ulimwengu, kukaa pembeni, itawasaidia kuziponya nafsi zao, itawasaidia kuziponya nafsi zao. Lakini si tu siasa za hivi tukisema siasa za ulimwengu maana yake ni si combination, eh? Yaani ni assembling ya, ni mjumuiko wa Siasa ya nchi hii, ya nchi ile, ya nchi ile, ya nchi ile, ya nchi hii, ya nchi hii, ya nchi ile. Kwa hiyo maaskofu wa ulimwengu, kila mtu kwa taifa lake na ile ya Umoja wa Mataifa ya kiulimwengu, mkiweza kujiepusha, basi kutakuwa na usalama huo. Mtaweza kuziepusha nafsi zenu katika mkono wa wale waendesha ulimwengu. Sio hapa siongei mambo ya kitaifa, siongei mambo ya nchi ya Tanzania, naongea mambo ya ulimwengu, ya dunia, naongea mambo ya dunia nzima. Lakini ya tatu nimeona pia order pia imetoka pia ikasema pia washughulike na wasemaji ambao na wenyewe pia ni kama pia wana kamlengo ka papa wasemaji. Kwa hapa Tanzania kuna msemaji mmoja anaishi Marekani, naomba majina yake nisimtaje, na yeye pia nimeona yupo kwenye listi ile. Majina yake simtaji, lakini nitasema tu ishara ambazo labda mnaweza mkagundua. Mara nyingi huwa wanamuita wigi au mawigi. Anasema huyo anavaga mawigi, sijui ana wigi, sijui ana wigi moja hilo hilo miaka yote. Huyo naye nimeona naye oda imetoka ya waendesha ulimwengu kule juu. Yaani haya mambo sio ya kinchi, sio ya kitaifa, ni ya kule kule, ya kule juu kabisa. Kwa hiyo baadhi ya wasemaji wa mataifa mbalimbali, wa nchi mbalimbali, ambao na wenyewe pia wanachukua msimamo ule wa papa. Mimi sijui papa ametoa wazo gani huko, sijui, maana Mungu hajanifunulia. Sijui papa ametoa aina gani ya msimamo, sijui, maana Mungu hajanifunulia ni kitu gani. Ila tu ameniambia hebu zungumza hii, waambie hao maaskofu, waambie na huyo papa, waambie na nani na wasemaji waliochukua huo msimamo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama wewe ni padri wa kanisa Katoliki au wewe ambaye unasali Katoliki, hebu chukua ujumbe wangu huu, mfuadie padri ausikie, mfuadie askofu wako wa jimbo kuu asikie tu hili, kuna kitu hapa ataelewa. Sababu mimi sijui huko ndani kuna nini, yani sijui kuna nini huko ndani, sijui. Kwa hiyo mfuadie tu ujumbe, wakiupata kuna jinsi wao wataelewa kwamba ni wapi, ni wapi. Alafu kuna jinsi watawaweka watu wao vizuri. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo pia na wale wanaojihusisha na mambo ya usemaji, nimeona kuna kushughulikiwa na ulimwengu.
Akisema kuwa yeye binafsi afahamu kama Baba Leo wa 14 ametoa agizo gani huko, na anajua viongozi wa kanisa Katoliki watalielewa hili jambo vizuri. Unajua siasa za kitaifa zina nafuu sana, hata ukigombana na watu watakufungulia kesi miaka 5 4 utahangaika nayo we, kisha watakufunga. Lakini siasa za ulimwengu hawana muda huo.
Unajua siasa za kitaifa zina unafuu. Siasa ya kinchi, wewe umewazingua watu watakuchukua, utafungwa hapo, utafunguliwa kesi fulani, uhangaike nayo miaka 3, 4, 5. Lakini siasa ya ulimwengu hawana muda wa kumfunga mtu. Hawana muda wa kufunga mtu. Na pia ni hivyo, hata pia injili ya ulimwengu haina mambo ya kwamba mchukueni huyu mfungeni, hawanaga muda huo, hawana kabisa. Sasa wewe ukiangalia Yesu kaanza injili ya ulimwengu, hawakumwacha. Hawakumwacha. Walimsulubisha. No, nani yule Bartolomayo kaenda kule India, anafanya injili za ulimwengu, hawakumwacha. Hawakumwacha kabisa. Wakina Paulo wanasafiri nchi moja kwenda nchi nyingine, injili za ulimwengu. Injili ya ulimwengu si kama ya kitaifa. Ya kitaifa unafungiwa tu, mnyimeni nani, mfungeni nini leseni, aache kuhubiri, basi imeisha. Lakini za ulimwengu kuna watu wanasema bwana nipeleke kimataifa. Oh, hamjui. Watu hamjui. Bwana Yesu Niinue kimataifa. Hamjui injili ya kimataifa ikoje. Nivuke boda, niende nchi fulani, nipeleke injili. Watu hawaelewi gharama ya injili ikoje ya kimataifa, hawajui. Wewe kama una injili yako ya mtaa, wewe endelea tu, endelea tu. Hii injili ya huku juu hii, kuanzia taifa ya kimataifa. Oh, hizi achana nazo. Hizi sizo. Kwa hiyo huu ni ushauri wangu. Huu ni ushauri wangu. Lakini pia basi tomba tu leo Bwana aachilie roho ya ulinzi. Bwana alinde mataifa yetu.
Injili ya mataifa ina gharama kubwa. Wewe kama unajaliwa kufanya injili yako ya mitaani, baki nayo huko huko, lakini injili ya kitaifa na ya ulimwengu ina gharama kubwa. Mchungaji Steven Jacob ni miongoni mwa viongozi wa kiroho nchini Tanzania ambao wanatumia vizuri mitandao ya kijamii kutoa mahubiri yao na tabiri kadhaa za kisiasa ambazo mara kwa mara zinafuatiliwa na Watanzania kadhaa.
Preceptis salutaribus moniti, et divina institutione formati, audiemus dicere.
MwAnA kWeTu upo. Kumbuka, Wakatoliki mumlinde Baba Mtakatifu Leo wa 14. Makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega na nakutakia siku njema.
Alleluia, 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 Alleluia. When the Spirit of truth comes, he will guide you all in the truth and remind you of all I